Migomo ya vyuo vikuu vya umma nchini zikizidi kulemazwa, Waziri wa Elimu Julius Ogamba mapema leo Jumatatu ametaka vyama vya wafanyakazi wa vyuo vikuu kusitisha mgomo wao na kurejea kazini. Mwaluse Meshak anaarifu zaidi.
Waziri wa Elimu nchini Julius Ogamba amewataka wahadhiri wa vyuo vikuu kusitisha mgomo wao ambao umedumu kwa muda wa takribani miezi miwili sasa.
I heard the CS crying.
Akizungumza katika kaunti ya Kwale wakati wa ufunguzi wa kasha la mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE, Ogamba amesema kuwa serikali iko tayari kufanya mazungumzo na wahadhiri kuhusu utekelezwaji wa mkataba wao.
So we explained all this to them that the difficulty is not that the government doesn't want to pay the 7.7, but the funds are not available to be paid because they were not budgeted for.
Ogamba ameeleza kwamba mazungumzo hayo yatakayofanyika bungeni kesho Jumanne yatatoa mwelekeo wa jinsi mkataba wao wa malipo wa mwaka 2017-2021 utatekelezwa.
Officers from the ministry, officers from Treasury, officers from the unions, and we'll brainstorm together and see whether we can come to an agreement tomorrow.
Serikali hadi sasa imekubali kuwalipa wahadhiri shilingi bilioni 7.7 kwa awamu mbili, hatua ambayo wahadhiri wamepinga vikali.
Seven. So the government then gave an offer to the unions to pay this 7.7 in three tranches, in three phases. Phase 1 this November, phase 2 in July, and the phase 3 in July 2027. This they again rejected, insisting that they want the whole amount paid in lump sum.
Kauli ya waziri inajiri baada ya vyama vya wafanyakazi wa vyuo vikuu kupinga na kutaka pesa zao zilipwe zote mara moja.
Now, this becomes a problem because this being a historical debt, a historical amount, this amount was not factored into the budget of the ministry for the year 2025-2026.
2023, we went for 9 months.
Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.